Jambo gani?
Kesho tutakuwa na safari ya kiofisi. Mimi pamoja na wenzangu tutasafiri kwenda Arusha. So nilikuwa nakupa taarifa.
Mume wangu, mbona safari ya ghafla hivyo?
Yeah, ni kweli ghafla, lakini sina budi kwa sababu ni majukumu ya kazi. Yanipasa niende.
Basi nakuomba mume wangu, usiku wa leo tukeshe, maana najuaga safari zako hizo zikitokeaje.
Sawa, hamna shida.
Alo mpenzi,
Niambie.
nataka nikwambie kitu mai wangu.
Mhm.
Nataka uje nyumbani kwangu leo.
Nije nyumbani? Na vipi kuhusu mumeo?
Mume wangu amesafiri leo kikazi, yupo mkoani.
Aha. Hapo sawa. Nitakuja, nitafanya zaidi ya mumeo. Si umesema simzidi? Leo utaona.
Sawa, mi nahitaji vitendo tu nione.
Sawa, nakuja.
Sawa.
Halo.
Hello, Mr. Kileo.
Habari yako bosi?
Ndio, safari yetu ndo leo.
Ndio kaka.
Hapa nipo na documents nazipitia.
Ndio.
So njoo ofisini utanikuta.
Alafu niko njiani sasa hivi dakika 0 tu niko hapa.
Haya, sawa.
Ah, sawa.
Hello?
Nasikitika kukupa taarifa kwamba wazazi wako wamezama kwenye kisima kirefu na wamefariki. Unahitajika kuja kuzika.
Hello? Hello?
Kaka, mbona hivi? Tuondoke, safari yenyewe ni ndefu na muda ushafika.
Mr. Kileo. Hiyo safari siwezi kuenda tena.
Kwa nini?
Nimepigiwa simu na mtu wa nyumbani.
Okay.
Kanipa taarifa nimewapoteza wazazi wangu wote wawili.
Pole sana kaka. Janga kubwa sana hili.
Yaani nakosa hata nguvu kabisa.
Kaka, huwezi kuwa na nguvu kwa kuondokewa na wazazi wako wote wawili kwa wakati mmoja. Pole sana.
Ninachoweza kuomba kwa sasa hivi Unisaidie kunipeleka nyumbani kwa sababu sina nguvu hata ya kuendesha gari tena.
Kaka, nguvu itoe wapi? Umefiwa na wazazi wote wawili kwa wakati mmoja. Pole sana. Acha tu nikufikishe nyumbani tukajiandae kwa ajili ya msiba. Twende kaka. Nikupeleke, maana kwa hali ulionayo swala la kupata ajali ni kitu cha kawaida sana. Twende ndugu yangu. Twende, twende, twende. Tuachana na mambo ya document hizo, tushughulikie kwanza swala la msiba. Kaka, mambo yakawa sio mazuri bana. Mambo ya kufiwa ni ya kawaida, lakini kwa wazazi wote wawili ni mbaya sana. Chukua document tena. Pole sana. Ase. Pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo unatarajia kuondoka lini?
Na plani kuondoka leo leo. Hapa naingia ndani najiandaa kwa ajili ya safari.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu akujalie ufike salama na urudi salama na malize kuzika salama.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Poa poa kaka, safari njema kaka. Haya.
Sio mara ya kwanza nakuona hapa. Ni mara kadhaa nimekuwa nikikuona na mke wangu. Na leo umeamua kuvuka mipaka kabisa. Ukaamua kuwa na mke wangu kwenye kitanda changu.
Bro, mimi naomba unisamehe tu bro wangu.
Mke wangu ni mtu ambaye nampa kila kitu. Pesa nampa, kwenye swala la mavazi pia namzingatia. Na kitandani huwa ananiita hodari. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, naona leo kaleta mtu hodari zaidi yangu. Bro, pengine nahisi labda kitandani labda simridhishi mke wangu. Bro, naomba ufanye mapenzi na mke wangu mbele ya uso wangu nikiwa naona.
Mume wangu naomba. Hapana mume wangu naomba nisamehe mume wangu. Mume wangu naomba nisamehe. Nimekukosea mume wangu naomba nisamehe.
Bro,
Basa. Nilijua tu.
Mume wangu nisamehe.
fanya.
Baba, nilijua tu.
Mume wangu naomba nisamehe. Mume wangu naomba nisamehe. Mume wangu.